Rasmi mwezi ujao. Tunaomba Mungu tuweze kufanikisha hilo pia. Jambo jingine, fedha ambayo tunatarajia kujengea kanisa hili ni michango yetu ambayo hii tunahamasishana katika namna mbalimbali ili kuweza kukusanya namna ya kujenga, pia wafadhili na watu wengine wenye mapenzi mema ambao watatushika mkono. Mpaka sasa tumefanya michango kwa walei, tumepata ahadi za milioni 32 na tumefanikiwa kukusanya milioni 7 kesh ambazo tumeziweka benki na tumefungua akaunti maalum ya ujenzi. Na pia katika ujenzi huu eneo ambalo tumekusudia hasa kujenga ndio hili hapa tulipo. Kanisa litaangalia
Wasimame na msalaba pale.
kanisa hili, ndiyo minara itakuwa pale sehemu moja hapo ambayo imechimbwa shimo. Hiyo ni mashimo ambayo yamechimbwa kwa ajili ya soil test, kupima udongo. Na sasa hizo sample ziko maabara kwa sehemu zote kule naendelea. Lakini pia katika kesi ya umiliki kulikuwa na changamoto moja ya barabara, tuliwekewa barabara pale, lakini sasa tumekwenda kufanikiwa kuondoa hiyo, na mambo mengine ya kuandaa kibali inakuja kwa sababu michoro kama mchoro huu architecture tumeshasainiwa uko tayari, mchoro pia wa structure uko tayari na BOQ iko tayari. Kwa hivyo ni bado mambo machache ambayo yakamilisha hayo, tunatarajia kwamba kibali kitakuwa tayari ndani ya mwezi huu. Tunazidi kuomba Mungu. Kwa hivyo karibu sana Baba Askofu, barikia eneo hili, na pia tunaomba sala zako ili tuweze kufanikisha hili. Walei wenzangu wote na mafaza wetu, tuna moyo huo kwa pamoja kuweza kujenga kanisa hili.
Sawa, hongereni sana kwa hiyo hatua.
Asante sana.
Na kama alivyosema huyu Mheshimiwa Kamundi, basi muhimu zaidi kuiweka kwenye sala na katika nia na moyo moja kuendelea kushirikiana na kuwa pamoja katika kufanikisha huo ujenzi. Sio hela nyingi kivile, milioni 800 kama mtamaliza milioni 800 naona kama sio ngumu kupata.
925.
900 hata ingekuwa bilioni 1. Haya, basi hongereni, basi tuendelee na zoezi ambalo limetuleta hapa. Paroko, tupe maelekezo. Asante na asanteni, hongereni.
Mungu ni mwema. Basi mara baada ya taarifa fupi ya mwenyekiti wa ujenzi, Mhashamu Baba Askofu atasali sala maalum ya kubariki eneo la kujenga kanisa, na mara baada ya kusali sala hii atapita kwenye pembe akiongozwa na kamati ya ujenzi kwenye kurashia maji ya baraka. Ataanza pembe hii, tutazunguka alafu tutarudia hapa. Karibuni.
Msaada wetu katika jina la Bwana.
Aliyeumba mbingu na dunia.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Ndugu zangu wapendwa, kwa maandiko matakatifu mzaburi anatuasa kwamba Bwana asipojenga nyumba, wajengao wanafanya kazi bure. Na tena Bwana asipoulinda mji, waulindao wakakesha bure. Kutokana na mafundisho na hekima ya maandiko matakatifu, tupo mahali hapa tunapotaka kujenga kanisa hii ya parokia ya Mtakatifu Yohane Mbatizaji Mitwero. Kwa imani kuu tuombe kwanza baraka na maongozi ya Mungu. Na hivi tunaomba kwamba shughuli ya kubariki eneo la kanisa tunafanya leo kwa utukufu wa kanisa lako na kwa manufaa ya jamii yote iendelee siku kwa siku hadi kufikia utimilifu wake. Hivyo basi, Baba wa huruma, mwanzo na mjenzi wa vitu vyote, tunakuomba ubariki eneo hili mahali hapa ambapo litajengwa kanisa la parokia, na uwabariki watu hawa walioko hapa na wote ambao wapo Na ambao hawapo na watahusika katika ujenzi na watasali mahali hapa baadaye, ili lipate baraka yako tangu mwanzo kabisa, maendeleo ya ujenzi yaende na hatimaye watoto wako waweze kupata mahali pa usalama na pa heshima kwa ajili ya kusali, kuabudu, kuadhimisha sakramenti mbalimbali. Pia tunakuomba ubariki wajenzi wote, wafadhili wote wa nje na ndani watakaoshirikiana nasi kwa hali na mali katika kufanikisha mradi huu. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu anayeishi na kutawala na Roho Mtakatifu, Mungu daima na milele.
Maji yakitoka